Nguvu ya meza ya Bwana. Kufahamu nguvu ya meza ya Bwana. Wakati Daudi alipokuwa akipitia katika bonde la uvuli wa mauti, wakati Daudi alipokuwa akipitia mateso chini ya watesi wake, Mungu aliandaa meza. Mara zote Mungu anapoona watoto wake wako kwenye vifungo, mara zote Mungu anapoona watoto wake wako kwenye mateso, mara zote Mungu anapoona watoto wake wanahangaika, watoto wake wamegongeka, Mungu huandaa meza. Wana wa Israeli walifungwa miaka 430. Mungu akamtuma Musa kwenda kumfungua na mateso, mateso ya Wamisri. Kiuchumi walifungwa, kiroho walifungwa, kimaisha walifungwa, kimahusiano walifungwa, kila maeneo ya maisha yao walikuwa wamefungwa. Mungu akamtuma Musa kuitikia kilio chao. Baada ya kusikia kilio, akamtuma Musa kwenda kuwafungua. Musa akafanya miujiza mingi. Musa akazungumza na Farao, lakini Farao bado alikataa kuachilia wana wa Israeli. Mungu akamwambia Musa, andaa meza, mchinje mwana kondoo aliye safi, damu yake waipige juu ya mihimili ya nyumba na nyama yake wale. Mungu alivyoona mateso yamezidi, Mungu alivyoona dhuruba zimezidi, Mungu aliandaa meza. Asubuhi ya leo Mungu ameona mateso yako. Asubuhi ya leo Mungu ameona ugonjwa wako. Asubuhi ya leo Mungu amesikia kilio chako. Mungu ameona mapito unayopitia ya kiuchumi. Mungu ameona mapito unayopitia ya kimahusiano. Mungu ameona mateso unayopitia kutokana na watesi wako. Watesi wako wanataka biashara yako ife. Watesi wako wanataka ndoa yako ife. Watesi wako wanataka ujiue. Lakini asubuhi ya leo Mungu ameandaa meza ambayo hiyo meza itasababisha uweze kuwa na ushindi mkuu katikati ya watesi wako katika jina la Yesu Kristo. Baada ya ibada asubuhi ya leo, hakika wema na fadhili vitakufuata wewe siku zote za maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kufahamu nguvu ya meza ya Bwana. Sikupanga kuhubiri huu ujumbe, nilikuwa na ujumbe mwingine kabisa. Haleluya. Lakini asubuhi ya leo Mungu ameamua nikufundishe nguvu ya meza ya Bwana. Na Mungu amenipa mafunuo. Kama utalielewa neno hili la leo, hakuna nyanja ambazo adui amekufunga ambazo utafunguliwa. Leo kutakuwa kuna kufunguliwa kwa 100% katika jina la Yesu Kristo. Chochote unachokipitia, iwe ni ukimwi, iwe ni kansa, tatizo lolote lile ambalo unalipitia, asubuhi ya leo kwenye ibada hii kuna suluhu katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya kifungo, iwe ni kifungo cha kiroho, iwe ni kifungo cha kiuchumi, iwe ni kifungo cha kiafya, iwe ni kifungo cha ndoa, iwe ni kifungo cha biashara, aina yoyote ya kifungo, Mungu anakwenda kukufungua katika jina la Yesu Kristo. Sikiliza, nazungumzia kufahamu nguvu ya meza ya Bwana. Mungu alipotengeneza mbingu na nchi, vile vile Mungu akatengeneza vyakula. Ukisoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 kuanzia mstari wa 15, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Mstari wa 16, Bwana Mungu akamwambia huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Mstari wa 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda huyo mti utakufa hakika. Mungu alitengeneza vyakula na Mungu alitoa masharti ya vya kutokula. Sikiliza, chochote kile ambacho unakunywa na chochote kile ambacho unakula kina uweza ama wa kukuua ama vya kukupa uhai. Kuna vitu ambavyo tunakunywa ambavyo vinaathiri afya yetu ya akili. Kuna vitu ambavyo tunakunywa ambavyo vinaathiri miili yetu kwa njia ambayo ni asi. Na kuna vitu ambavyo unakula unakufa. Kwa hiyo kuna nguvu katika vinywaji na vyakula. Na kuna vitu ambavyo unakula unapona. Kuna vitu ambavyo unakula unaishi. Kuna vitu ambavyo unakula unafunguliwa. Watu wengi hawajui nguvu iliyopo ndani ya meza ya Bwana. Wanadhani hili ni tukio la kidini. Leo nataka nikuonyeshe nguvu iliyopo katika meza ya Bwana. Haleluya. Kama kuna vitu ambavyo unakula na unakufa, kuna vitu ambavyo unakula unaishi. Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6 na mstari wa 51. Mimi ndimi chakula chenye uzima kishukako kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa milele. 32. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Mstari wa 53. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima wa milele. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unakula vinakuondolea uzima, kuna vitu unavyokula vinakuingizia uzima. Mwanadamu hataishi tu bali kwa kila neno. Mwanadamu hataishi tu kwa mkate. Kuna mkate unakula unakuwa hai. Leo nataka nikuonyeshe kimiminika na mkate ambao ukiula roho yako inapona, akili yako inapona, mwili wako unapona na maisha yako yanapona. Haleluya. Walipokula lile tunda ambalo walikatazwa wasile, namba moja, walikufa kiroho. Uhusiano wao na Mungu ukavunjika. Namba mbili, wakafa kihisia. Tunamwona Adam akimlaumu mkewe, akiwa na hasira na mkewe, akimlaumu Mungu, ni huyu mwanamke ulionipa. Hisia zao zikameng'enyeka baada ya kula kitu ambacho hakitakiwa kuliwa. Baada ya kula lile tunda, tunaona Kain akimchukia Abel, hisia zilizoharibika. Baada ya kula lile tunda, tunaona Kain akimuua Abel, mauti wa mwilini. Baada ya kula lile tunda, Mungu alilaani ardhi. Haleluya, uchumi. Baada ya kula ile tunda, mahusiano yakasambaratika, jamii. Kuna kitu unakula, kila kitu kinakufa. Kama kula tunda kuliweza kusambaratisha watu kiroho, kiakili, kimahusiano, kimwili, kijamii, kiuchumi, si zaidi kula mwili wa Kristo. Leo hii kupitia meza hii ya Bwana, maisha yako ya kiroho, maisha yako ya fahamu, maisha yako ya kimwili, maisha yako ya kijamii na kiuchumi yanakwenda kupona katika jina la Yesu.
Kuna mtu ambaye anielewi. Kuna mtu ambaye anielewi. Kufahamu nguvu ya meza ya Bwana. Kufahamu nguvu ya meza ya Bwana. Anasema, je, huu sio mkate wa baraka? Huu sio mkate au kikombe cha baraka. Faida ya kwanza ya meza ya Bwana. Faida ya kwanza ya meza ya Bwana tunaiona kutoka kitabu cha Yohana 6. Yohana 6 mstari wa 53. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipokula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima wa milele, hamna uzima ndani yenu. Na alikuja ili muweze kuwa na uzima, tena muweze kuwa nao tele. Kupitia damu ya Yesu Kristo dhambi zetu ziliondolewa. Kupitia damu ya Yesu Kristo tulipatanishwa na nani? Na Mungu. Meza ya Bwana kupitia damu ya Yesu Kristo inaachilia uzima katika roho yako. Roho yako haiwezi kuwa hai, roho yako haiwezi kuwa na nguvu ya kusimama katika utakatifu. Roho yako haiwezi kuwa na nguvu ya kutembea na Mungu isipotiwa nguvu kupitia damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ni kama kituo cha mafuta. Hakuna gari ambalo linaweza likatembea lisipokwenda kwenye kituo cha mafuta kuingiziwa nini? Petroli. Damu ya Yesu Kristo ni kama damu katika mfumo wa mwili wako. Wewe pasipo damu huwezi kuwa hai. Kinachokufanya wewe uwe hai, kinachofanya roho yako iwe na uzima ni kule kushiriki damu ya Yesu Kristo mara kwa mara. Wengi hawajui nguvu iliyopo kwenye damu ya Yesu, ndio maana hawashiriki. Wanashiriki mara moja kwa mwaka. Biblia inasema as often as you take, kwa kila mara, mara nyingi mnaposhiriki. Nguvu ya kwanza ya meza ya Bwana ni kuuisha roho yako, kuifanya roho yako iwe na shauku na Mungu, kuifanya roho yako iwe na kiu ya Mungu, kuifanya roho yako iwe hai. Wengi wenu roho zenu zimekufa, mmekufa kiroho kwa sababu amshiriki meza ya Bwana. Upitapo katika uvuli wa bonde la mauti, upitapo katika bonde la uvuli wa mauti ya kiroho, hujisikii kuomba, hujisikii kusoma neno, hujisikii kutembea kwenye utakatifu. Unachotakiwa kukifanya, andaa meza ya Bwana. Baba, kupitia damu ya Yesu Kristo napokea uzima tena, napokea hamu, napokea kiu ya kutembea na wewe. Asubuhi ya leo, yeyote ambaye amechoka kiroho, unaposhiriki meza ya Bwana, namuona Mungu akikutia nguvu upya katika jina la Yesu Kristo. Mungu asubuhi ya leo anakubatiza na hamu ya kiroho katika jina la Yesu Kristo. Faida ya pili ya meza ya Bwana. Meza ya Bwana namba 1, inauisha roho yako. Inauisha roho yako. Faida ya pili ya meza ya Bwana. Luka 24. Luka 24 mstari wa 15. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Kulikuwa kuna wanafunzi wawili walikuwa wakitembea pamoja, wakizungumzia habari za Yesu Kristo kufa kwake. Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Walikuwa na macho ya damu na nyama yanamwona mtu, lakini macho yao ya rohoni, nafsi yao haikuweza kumtambua. Akawaambia, ni maneno gani hayo mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata hujui yaliyotokea humu siku ya leo? Kumbuka Yesu amewatokea, lakini hawamtambui kama ni Yesu.
Yesu anauliza ni nini? Wanamshangaa. Wewe ni mgeni, hujui kwamba Yesu amekufa hivi karibuni? Wakatembea, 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 wakatembea. Wewe mkienda nyumbani soma hiyo sura wewe mwenyewe binafsi. Twende kwenye mstari wa 30. Twende kwenye mstari wa 30 kwa ajili ya muda. Tuanze mstari wa 27. Wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekuchwa na mchana umekwisha. Akaingia ndani kukaa nao. 30. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alipoketi nao mezani, akautwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafunguliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Baadaye wakasema, mbona hatukumtambua? Je, alipokuwa akizungumza nasi, roho yetu kwa nini haikuwaka moto? Kuna watu wengi ambao fahamu zao zimefungwa, nafsi zao zimefungwa. Wana uwezo wa kufaulu jiografia, wana uwezo wa kufaulu kemia, wana uwezo wa kiakili duniani kufanya mambo makubwa, kufanya mambo ambayo ni ya ajabu, lakini inapokuja kwenye masuala ya ufalme, akili zao zimefungwa. Inapokuja kwenye masuala ya mahusiano, fahamu zao zimefungwa. Inapokuja kwenye masuala ya ufanisi katika ndoa, akili zao zimefungwa. Inapokuja kwenye masuala ya kifamilia, akili zao zimefungwa. Inapokuja kwenye masuala ya kutoka kwenye vifungo, akili zao zimefungwa. Wanapoumwa, akili zao zinawaambia kuna mganga wa kienyeji atakufungua. Wanapokuwa na ndoa yenye matatizo, akili zao zinawaambia oh, mwanamke mwingine ndiyo suluhu. Wanajikuta wameongeza matatizo zaidi. Sikiliza, wanawake wote wanafanana. Wote mama yao ni nani? Ni Eva. Kama Eva alimkosea Adam, tambua mke wako ambaye ni uzao wa Eva atakukosea tu. Sara alimkosea nani? Abraham. Nani mke wa nani huyu? Wa yule ambaye nani alipigwa majipu? Ayubu. Kipindi ambapo Ayubu sasa ndio anatakiwa kupewa nani? Kutiwa moyo. Mke wake anasema mlaani huyo Mungu. Sikiliza, hauishi na malaika, unaishi na mwanamke. Wewe mwenyewe sio malaika. Wewe mwenyewe sio malaika, wewe sio Yesu. Haleluya. Mwanaume yoyote yule mwenye akili anajua ya kwamba amepewa wajibu wa kumtunza mke. Jukumu la kwanza la mwanaume ni kulima na kutunza. Sisi ni watu ambao unapewa mwanamke kama shamba lililokuwa nini? Lina miba, kama shamba lililokuwa lina vichaka. Kazi yako yule mwanamke, unaanza kulima, unaanza kupalilia, unaanza kumwagilia, unaanza kuweka mbolea, unaanza kuhudumia, alafu baadaye unaanza kumlinda. Hiyo ndio kazi ya mwanaume. Mwanaume sio kazi ya kusonta mwanamke. Tunaelewana? Mwanaume yoyote yule ambaye anamsonta mkewe ni mweu. Ni nini? Mwanaume kazi yake ni kulima mwanamke kama bustani, alafu kulinda matunda yaweze kuchapua. Hiyo ndio kazi ya mwanaume. Lakini huwezi kuwa na huo ufahamu kama wewe akili yako ni ya dunia. Unahitaji kufunguliwa fahamu zako ili akili yako iweze kuwa vizuri. Haleluya. Jukumu la mwanamke ni kusaidia, kumsaidia mume wako asimame kiroho, kumsaidia mume wako akili zake ziweze kufanya nini? Kutulia. Kumsaidia mume wako katika jukumu lolote alilokuwa nalo, sio kumshambulia. Unahitaji akili ya kimungu kujua ya kwamba huyo mkeo ni mwili mmoja pamoja na nani? Na wewe. Ni kichaa tu peke yake ndiye anayepiga mwili wake. Wangapi nakumbuka yule jamaa ambaye alikuwa ni mweu mwenye mapepo wa Gadara? Alikuwa akijichana mwili wake. Mke wako ni mwili mmoja pamoja na wewe. Unapomfinya mke, umefinya mwili. Wewe ni mweu, una mapepo, unatakiwa uje tukukomboe.
Damu ya Yesu Kristo siku ya leo itakukomboa na huo ujinga katika jina la Yesu Kristo. Moja ya kazi ya damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo ni kufanya fahamu zako ziwe za kimungu. Kufanya fahamu zako ziwe za nani? Za kimungu. Leo unapokea ufahamu wa kimungu katika jina la Yesu Kristo. Akili yako leo inauishwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo namba moja, meza ya Bwana inaathiri ukiroho wako. Namba mbili, inaathiri akili zako. Namba tatu, meza ya Bwana inaathiri mwili wako. Ili litimie lile neno lililonena na nabii Isaya, ye mwenyewe amechukua udhaifu wetu, amechukua magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mathayo 8:16, 17. Meza ya Bwana inaleta uponyaji katika mwili. Unaweza ukashiriki meza ya Bwana kansa ikaenda. Unaweza ukashiriki meza ya Bwana ukimwi ukatoweka. Unaweza ukashiriki meza ya Bwana pressure ikaenda. Chochote kile ambacho kinatesa mwili wako, asubuhi ya leo tunaposhiriki meza ya Bwana, hicho huo utesi unaondolewa katika jina la Yesu Kristo. Sasa ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, kuna watu magonjwa wanataka yawaue. Kila ugonjwa wa mauti asubuhi ya leo Mungu ameandaa meza. Unaposhiriki meza ya Bwana, huo ugonjwa unaondolewa nje katika jina la Yesu Kristo. Jamani, watu wanapokuwa na magonjwa ya figo, wanapotaka kufa wanafanya nini? Wale ambao figo zao hazifanyi kazi, wanatakiwa wafe, wanafanya nini? Wanafanya dialysis. Wanawaingizia maji ambayo maji yanakwenda kuondoa sumu wapi? Mwilini. Kila wiki unaongezewa maji. Na yale maji ni gharama. Yesu Kristo amekwisha kulipa gharama. Ukiwa unaumwa, sumu zimeingia mwilini, zinaua moyo. Sumu zimeingia mwilini, zinaua figo. Sumu zimeingia mwilini, zinaua akili yako. Unaposhiriki meza ya Bwana ni kama dialysis. Meza ya Bwana ina flush out sumu zote ambazo zipo kwenye nini? Kwenye mwili. Tunaposhiriki meza ya Bwana leo, vidonda vya tumbo vinapona papo kwa papo. Magonjwa ya moyo yanapona papo kwa papo. Magonjwa ya macho yanapona papo kwa papo. Kila aina ya ugonjwa mwilini mwako asubuhi ya leo unapokea uponyaji wa papo kwa papo. Sema, Bwana Yesu, ninaposhiriki meza ya Bwana asubuhi ya leo, kila ugonjwa wa kufisha mwilini mwangu, ukombozi wangu ni wa papo kwa papo katika jina la Yesu Kristo. Nimesema meza ya Bwana inakufungua nini? Kiroho. Namba 2, inakufungua kiakili. Namba 3, inakufungua kimwili. Namba 4, meza ya Bwana inakufungua kimaisha. Kumbukumbu la Torati Kutoka 12:1 mpaka mwisho. Wana wa Israeli walikuwa katika nchi wamefungwa ya mateso, Misri. Kule Misri walikuwa ni watumwa, walikuwa wanatumikishwa, wanafanya kazi, fedha hawana, walikuwa wakiwatajirisha mabwana zao. 2, walikuwa wakirogwa. Kulikuwa na miungu ya Misri ambayo ilikuwa imewafunga. Waliposhiriki meza ya Bwana, Biblia inasema walitoka na watoto wao, wakatoka na mali zao. Ikawa ndio mwisho wa vifungo vya Misri. Meza ya Bwana inakufungua na kila aina ya kifungo kimaisha. Iwe ni kifungo cha kijamii, iwe ni kifungo cha familia, iwe ni cha kifungo cha kiuchumi, kifungo cha biashara, kifungo katika kazi. Leo hii kila aina ya kifungo ambacho kimekufunga kinakwenda kuondolewa mbali katika jina la Yesu Kristo. Unafunguliwa na hicho kifungo cha kiuchumi katika jina la Yesu. Kuna watu mna madeni, baada ya kushiriki meza ya Bwana madeni hayo yamefutwa katika jina la Yesu. Nasema madeni yamefutwa katika jina la Yesu. Kuna watu mmefungwa na wachawi, mmefungwa na waganga, mmefungwa na walozi. Kupitia meza ya Bwana asubuhi ya leo, Mungu anakwenda kuwafungua katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna ishu ambayo meza ya Bwana haiwezi kushirikia. Hii ni pamoja na kifo. Pamoja na nini? Pamoja na kifo. Ninakotoka huduma ya baba yangu ambaye ni mwasisi wa meza ya Bwana. Haleluya. Nawapa nani ushuhuda ambao ni wa kweli. Kuna mtu ambaye mjomba wake alikufa, wakampeleka mochwari. Nigeria mtu akifa leo hazikwi kesho, anakaa miezi 6 mochwari au mwaka mzima. Tanzania tunakufa leo nazikwa kesho kutwa. Nigeria huzikwi, unakaa miezi 6. Baada ya wiki 3 mtoto wa mjomba karudi, nipelekeni mjomba wangu alipo. Akakumbuka, ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Jamaa kuogopa, mjomba wake kafa. So ninaandaa meza mbele ya watesi. Asema atakaye kula mwili huu atakufa, iwapo amekufa, mstari unaofuatia atafufuka. Akapelekwa mochwari siku ya 14. Wapi mjomba wangu? Nileteni. Wakamtoa kwenye ile mabarafu. Katoa ile na pamba ya kwanza, katoa pamba ya mdomoni, akaandaa meza ya Bwana. Imeandikwa, atakayeshika meza ya Bwana hatakufa, atapata uzima milele. Ijapokuwa amekufa atafufuka. Kwa jina la Yesu Kristo, mjomba, ninakuita rejea. Akaweka damu ya Kristo kwenye pua, akaweka damu ya Kristo mdomoni, akaweka nani mdomoni. Baada ya dakika 5 chafya. Baada ya dakika 5 chafya. Huyo mtu karudi, leo yuko anaishi. Chochote kile kilichokufa maishani mwako kinaweza kufufuka. Ukiona biashara imekufa, biashara ifanya nini? Tengeneza meza ya Bwana. Nenda eneo la biashara. Biashara yangu katika Yesu Kristo haiwezi kufa. Imeandikwa ijapokufa itafufuka. Chukua meza ya Bwana, mwaga kwenye nini? Kila ardhi inayo mdomo. Kila ardhi inayo, anasema ninaisikia sauti ya kaka yako, ya mdogo wako inazungumza kutoka ardhini. Ardhi imemeza baraka zako, imemeza mafanikio yako. Ardhi imekataa wewe kufanikiwa. Anasema ardhi imechafuliwa, kwa hivyo itakutema. Kila mahali unakokwenda kufanya kazi, kazi inakukataa, ni ardhi. Unaweza ukatengeneza meza ya Bwana ukazungumza na ardhi. Wewe ardhi, kwa jina la Yesu Kristo ninakuamuru usiniteme. Ninafunga sauti yako sasa katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema damu ya Yesu Kristo inanena mema zaidi ya damu ya Abel. Kwa hiyo unaiambia ardhi, imeandikwa ya kwamba nimebarikiwa na nitakuwa baraka. Amesema atabariki kazi ya mikono yangu. Mikono yangu iko kwenye biashara. Biashara kwa damu ya Yesu Kristo ninakuamuru toa maongeo. Walokole mnanipata ninachokisema? Nyie wa kuombewa. Ndoa haifanyi kazi, tengeneza meza ya Bwana. Nenda kwenye kitanda. Shirikisha kile kitanda meza ya Bwana. Ndoa na iheshimiwe, maradhi, matandiko, kitanda kiwe safi. Kuna kitanda umekilalia, kitanda kinakataa ndoa isiende. Inyweshe kitanda meza ya Bwana. Hiyo walokole hawezi kuielewa hii. Hiyo walokole, sikiliza, kila kitu kinasikia. Bahari inasikia. Yesu tufani ilipotoka kwenye bahari aliambia nyamaza. Bahari ilisikia. Kila kitu kina masikio. Anza kuzungumza na hiyo biashara, anza kuzungumza na huo mlima, anza kuzungumza na hiyo ndoa, anza kuzungumza na hiyo nyumba, katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka kwa damu ya Yesu Kristo, roho ya mauti inakuachia asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Huo ugonjwa ambao umekutesa miaka mingi, leo kwa meza ya Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa mwili wa Kristo, ugonjwa huo unaondoka kwa jina la Yesu. Vidonda vya tumbo vinaondoka, kansa inaondoka, ukimwi unaondoka, maumivu ya mifupa inaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Ugonjwa wa kifo unaondoka katika jina la Yesu Kristo.
Namna gani ya kushiriki meza ya Bwana? Namba 1, lazima uwe ni Israeli, uwe umeokoka. Aliwashirikisha meza ya Bwana wanafunzi wake. Kwa hiyo lazima kwanza uwe umefanya nini? Umeokoka. Namba 2, imani. Imani. Wote waliompokea aliwapa uweza, ndio wale ambao waliamini jina lake. Imani ya kwamba huu sio mkate, huu ni mwili. Imani hii sio juisi, hii ni damu. Ni mkate ilipokuwa kiwandani na dukani, inapokuwa mikononi mwa mtumishi wa Mungu, baada ya kubarikiwa ni mwili. Unahitaji maombi. Namba 3, imani. Namba 3, maombi. Maombi, lolote mliombalo, matamanio ya mwenye haki. Ni vitu vingapi ambavyo unatamani Mungu avifanye kupitia ibada hii? Viandike chini. Kuna watu wanakuja kanisani hawana matumaini yoyote yale. Maombi yao yani huwa yanatoka mahali popote pale. Maombi ambayo Mungu anayajibu ni yale ambayo yameandikwa. Unaanza kuyaomba tangu Januari. Hubadilishi maombi. Wengi wenu mkija tu ibadani ndio ombeni, unafungua mdomo unaomba. Mungu hawezi kujibu ya maombi. Mungu anaomba, anajibu maombi yale ambayo yamewekwa ndani ya moyo tangu Januari. Unamuomba Mungu kitu fulani, kama hajakifanya unaendelea kumuomba. Hubadilishi maombi. Hubadilishi maombi. Ni nini ambacho unataka Mungu akufanyie leo? Andika. Tusimame kwa miguu yetu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, nimekuja asubuhi ya leo, nimesikia neno lako ya kwamba meza ya Bwana namba 1 ina uwezo wa kunifanya kuwa kiroho. Namba 2, una uwezo wa kubadilisha fikra zangu. Namba 3, una uwezo wa kuathiri mwili wangu. Namba 4, una uwezo wa kuathiri maisha yangu. Baba, ninakuomba ninaposhiriki meza ya Bwana kiroho, kiakili, kimwili, kijamii, kiuchumi, meza ya Bwana ikapate kunena, ikanene ukombozi, ikanene kufanikiwa, ikanene uponyaji, ikanene kufunguliwa. Anza kuzungumza na meza ya Bwana katika jina la Yesu. Kile ambacho nataka Mungu akifanye. Nyanyua sauti yako sasa, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimekuja asubuhi ya leo. Nimekuja Bwana nikiwa na matamanio. Umesema njooni kwangu enyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Baba, asubuhi ya leo nimekuja katika mlima huu, e Mfalme, mlima wa ukombozi. Nimekuja e Bwana mbele ya meza ya Bwana. Umesema ya kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Baba nisiogope, kwa sababu umeandaa meza mbele ya wanaonitesa, umeandaa meza mbele ya magonjwa yanayonitesa, umeandaa meza mbele ya wachawi wanaonitesa, umeandaa meza mbele ya kazi, akosa kazi kunakonitesa. Asubuhi ya leo ninaposhiriki damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo, sababisha nikakombolewe. Ninaposhiriki meza ya Bwana, sababisha vita vyangu vikakome ninaposhiriki Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimekuja na tatizo hili la presha, nimekuja na tatizo hili la vidonda vya tumbo, nimekuja na tatizo la